Tuko na mjadala wa Ibraah bwana, ameweza kufunguka na kuzungumza swala la Harmonize kumuita chumbani. Kwa sasa imekuwa ni issue inayotrendi sana na ilionekana kabisa kwamba mwamba kumbe ndo michongo yake. Yaani kumbe tusichokuwa tunakielewa ama ambacho tulikuwa hatukifahamu kutoka kwa Harmonize, kumbe bwana ni mtu ambaye anapenda ndogo. Sasa watu wameshaanza kuunganisha matukio, ni kwa nini Harmonize amekuwa akimng'ang'ania sana Kajala. Watu wameshaanza kuhisi kwamba isije ikawa Kajala naye anafanya michezo ya ajabu, ndo maana inamfanya Harmonize asimuache na aendelee kumganda. Kwa sababu kiuhalisia ni lazima tujiulize kwa nini Harmonize amekuwa akijilipua sana na kwenye penzi la Kajala amekuwa ni mtu ambaye hawazi wala hana hofu yoyote. Yani huenda kile anachokihitaji ama anachokitaka huenda akawa anakipata kutoka kwa Kajala. Na that's why pia kwenye issue ambayo Ibraah ameweza kusema kwamba kama maneno mengine akitaka kuyazungumza na akiropoka ukweli na siri ambazo anazo yeye katika maisha yake, basi kuna watu watamchukia na kumfikiria vibaya sana Harmonize. Hiyo imekuwa ni ishara ya kuelewa tu kiutu uzima. Kwa wale wenye D mbili, basi ni lazima wataelewa kwamba Harmonize huenda akawa na michezo ya ajabu, na ndio maana kuna watu walisha kuzungumzia issue ya Harmonize na Kajala, huenda ndio maana imekuwa ni moja ya penzi lao kuweza kunoga na kapo kuonekana kwa bora, kwa sababu huenda kile anachokihitaji Harmonize anakipata kutoka kwa Kajala. Na ni issue ambayo watu wengi sana wameweza kuumizwa baada ya kitendo ambacho kwa sasa anamfanyia Ibraah msanii wake Chinga, tena kutokea sehemu moja ya Mtwara. Ni issue ambayo tunashindwa kufahamu kwa nini Harmonize ifikie hatua abadilike kiasi hicho, kwa sababu msimamo wa Harmonize ni kwamba anataka bilioni 1 ziweze kulipwa hata kwa kuchangiwa. Yani msimamo uko pale pale, licha kwamba kuna baadhi ya watu waliweza kumsemea akiwemo Mwijaku akisema kwamba Harmonize hana uwezo wa kumdai kiasi hicho cha pesa kijana Ibraah, lakini kumbe ni issue ambayo iko serious sana. Yani haijalishi ni kwamba hayo yote ambayo yanazungumziwa na Ibraah kwamba ana mama yake mzazi ambaye kwa sasa yupo kwenye hali mbaya, lakini kwa upande wa Harmonize yeye hajali kuhusu mama yake mzazi. Anachokihitaji ni kwamba mkataba ulikuwa unasema nini, na sasa hivi kinachotakiwa sio maneno bali ni pesa. So ni issue ambayo tuko nayo, lakini kwa issue ya mwamba kutumia futa ama kutumia vilainishi na lengo la kutaka kumuita Ibraah chumbani, ndo mchongo ambao Ibraah bwana ameweza kutusanua kwamba Harmonize alimuita chumbani tena akiwa na vilainishi. Yani mchezo uliotaka kuchezeka ni kwamba Harmonize alikuwa anataka ndogo kutoka kwa Ibraah. Bwana, noma sana, tukutane kwenye comment hiyo. Ndo michongo hiyo wasanii wetu wa Bongo Flava.